Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Amina. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirudishe tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwafikia sote kwa ujumla wetu tukaweza kuidiriki siku ya leo ya tarehe 20, siku ambayo tulikuwa tukiingojea kwa hamu na kila mmoja alikuwa na matarajio yake juu ya siku hii ya leo. Kuidiriki siku ya leo si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwetu sisi ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kufungua vinywa vyetu na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tumekuja siku ya leo, lengo ni kwa ajili ya dua, dua ambayo tumekuwa tukiitangaza takriban mwezi mzima, inayokwenda kwa anwani Dua Jaljaluti Tariqatul Kubra. Ni dua ambayo inaambatana na jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi alayhi salam, kama mnavyoliona hapo mbele. Ndugu zangu, usifanye upuuzi kuhusu dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuweka wazi, anasema ad-duau yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ina msaada mkubwa wa kuliondosha balaa ambalo tayari limekwisha kushukia, lakini pia dua ina uwezo mkubwa wa kulizuia balaa ambalo halijashuka. Na tunapotamka neno balaa, ni neno lenye maana pana sana. Kwenye balaa ndani yake kuna maradhi, kwenye balaa ndani yake kuna ugumu wa mali, kwenye balaa ndani yake kuna ugumu wa biashara, kwenye balaa ndani yake kuna ugumu wa ndoa, katika balaa kuna ugumu wa kazi. Ni neno lenye maana pana sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua inamnufaisha mwanadamu kwa kumuondolea lile balaa ambalo tayari limekwisha shuka. Kwa hiyo kama umeshushiwa balaa la maradhi kupitia dua, maradhi hayo yanaondoka.
Na kama umeshushiwa balaa katika milango ya mali, kukawa na ugumu wa kupata mali, kupitia dua Mwenyezi Mungu atakuondoshea balaa hilo na atakufungulia milango ya mali. Na kama umeshushiwa balaa katika biashara zako haziendi, basi kupitia dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akakuondoshea hilo balaa na ikawa ni sababu ya kufanikiwa katika biashara. Lakini pia kama balaa umeshushiwa katika ndoa, katika kazi na kadhalika, basi kupitia dua unaweza ukaondoshewa balaa hilo na ikawa ndio sababu ya kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Kwa Mtume anasema adduau yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa wa kuliondosha balaa ambalo tayari limekwisha kushukia, iwe ni katika afya, kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi na kadhalika. Lakini sio kuondosha tu, kuna mtu mwingine mambo yake yamemnyookea, lakini hii dua ina uwezo wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka. Mitihani iko kwenye ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua kesho atafikwa na maswaiba gani. Hakuna mwenye kujua hiyo. Hakuna mwenye kuijua kesho. Mwenye kuijua kesho ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa yeye ndiye anayejua kesho, ndio maana leo tunamuelekea kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee mabalaa, atuziwilie mabalaa ambayo hayajashuka ili yasipate kushuka. Tukaichagua tarehe ya leo ya 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 itakuwa ni siku ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ya Jaljalut Tariqatul Kubra itakayoambatana na jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleimanu ibnu Dauda alayhi masalam. Mimi naamini mukishiriki kwa dhati na mukawa na insafu, mukawa na ikhlasi, kila mmoja siku ya leo huenda ikawa ndio sababu ya kuyabwaga mashakili yake katika jamvi hili. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Insha Allah. Tumekuwa tukilielezea hili jamvi. Jamvi ni nini? Tukasema jamvi hili kwa sababu ni kitambaa cheupe, lakini limeshonwa kwenye mkeka. Lakini lilipoitwa la Nabii Suleimani kumeandikwa Khatam Suleiman ibn Daudi, yale majina saba ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi. Haya majina saba sio majina ya majini wala si mizimu hii, isipokuwa ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kishatuambia walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Nimekuwa nikiyataja haya majina. Jina la kwanza Alfardu, na jina la pili Aljabbaru, na jina la tatu Alkhabiru, na jina la nne Ashakur, na jina la tano Athabitu, na jina la sita Aldhahiru, na jina la saba Azzakiyu. Ni majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yameandikwa pembeni hapo, upande wa kulia na upande wa kushoto. Wewe unatakiwa upite katikati. Hapo katikati kumeandikwa majina ya majini, mataifa yao na makabila yao na sifa zao. Kwa nini yameandikwa katikati halafu pembeni kuna Khatam Suleiman ibn Daudi? Kwa sababu mchawi wa kibinadamu anapotaka kukuroga lazima atumie nguvu za giza, na nguvu za giza ndio majini, ndio mashetani wa kijini hawa. Kwa kila mmoja kwa tatizo alilonalo ana shetani wa kijini aliyewakilishwa kwake, tumemwandika hapa. Kwa hiyo utakapokuwa unapita, ndio maana tunasema lazima shetani wa kijini atafanya fujo. Kwa nini? Kwa sababu anakwenda kukutana na bakora. Ndio maana tukasema wako baadhi ya watu ile akikanyaga tu ule mguu wake wa kulia, Anaweza akahisi kama vile yuwapigwa shoti ya umeme. Ina maana ni ile tatizo lililoko katika mwili wake limepambana na Khatam Suleimanu ibnu Daud na dua ya Jaljaluti, sasa linakwenda kupata ufumbuzi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna mtu mwingine atakuwa ana vibrate mwili mzima, pia huyo anayo matatizo. Kuna mwingine anaweza akahisi kichefuchefu na huenda akatapika vitu visivyojulikanwa. Asiogope, matatizo yake yanakwenda kupata ufumbuzi. Kuna mwingine anaweza akakatwa na tumbo la kuhara, mwingine anaweza akavujwa na jasho jingi lenye harufu. Lakini wapo ambao wenye mashetani wanaweza wakapandisha mashetani, lakini ndio itakuwa ni mwanzo na mwisho wale mashetani kukaa katika miili yao. Lakini wapo ambao wakipita watajihisi kuwa ni wepesi sana. Hii kuonyesha kwamba walikuwa wana mizigo mizito ambayo walikuwa wamebebeshwa. Sasa mizigo hiyo wameiacha mahala hapa. Lengo letu sisi, hamu yetu sisi na matarajio yetu, kila mmoja atakayeshiriki kwenye dua hii na akapita kwenye hili jamvi la matatizo, jamvi la Nabiullah Suleiman, iwe ndio sababu ya kuyaondosha matatizo yake. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kila mmoja anuie kuondosha maradhi, lakini pia anuie kuondosha mikosi, anuie kufungua vifungo vya kishetani, vifungo vya kichawi, anuie kutia nuru kwenye mwili wake, anuie kurejesha mvuto, anuie kufanikiwa kwenye mali, kufanikiwa katika biashara, kufanikiwa kwenye ndoa, kufanikiwa katika kazi na hata katika milango yake ya ahadi. Siku ya leo ni fursa, na fursa hii usiichezee. Na Imamu Sha'arawi rahimahullah anasema alfursatu la tataqarraru, fursa haina kawaida ya kujirudia mara mbili, ikishapita imepita tu. Kwa hiyo jitahidi uwe mtulivu, uhudhurishe moyo wako, itikia dua, pita ukiwa na imani na yakini, unayemuomba ni Allah na anakwenda kutatua shida zako. Mimi naamini ukiwa hivyo shida zako zinakwenda kupatwa ufumbuzi. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Baada ya kuyasema hayo, wapo watu walikuwa wanachanganya dua mbili. Kule redioni tulikuwa tuna jingo linalotangaza dua ya Ahlul Badri ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili kama ya leo. Lililokuwa likielekeza hivyo ni jingo la dakika 2 hivi. Lakini baada ya jingo tulikuwa tuna speech ya dakika 10 ambayo ilikuwa inaelekeza dua ya tarehe 20, dua ya Jaljaluti Tariqatul Kubra inayoambatana na jamvi la Nabii Suleiman. Sasa walio wengi huwa hawakai wakasikiliza. Yeye akishasikia mwanzo tu lile jingo Alal-Badri, basi anajua ni Alal-Badri. Haangalii kinachofuatia baada ya lile jingo. Speech ya dakika 10 inaelezea nini? Ilikuwa inaelezea dua ya leo ambapo inaambatana na mafuta yanayoitwa Salgado Oil. Mafuta haya yanauzwa kwa sadaka ya shilingi 10,000. Isipokuwa dua ya Ahlul Badri kujiandikisha ni kuanzia sasa. Wapo watu ambao wamejiandikisha kabla ya siku ya Ijumaa, na kuna wengine wamejiandikisha siku ya Ijumaa, na wengine wamejiandikisha jana siku ya Jumamosi. Na leo Jumapili dirisha liko wazi, watu watapewa fursa kujiandikisha kushiriki katika dua kubwa, dua ya Ahlul Badri. Na hakuna atakayeingia kwenye ukumbi huu isipokuwa yule atakayekuwa amejiandikisha na akapewa kadi. Hatuwezi kuruhusu kila mtu aingie kama hana kadi. Mnaona ukumbi wetu ni mdogo. Leo ndio dua ya kawaida tu, lakini ukumbi umetapika. Sasa Ahlul Badri, Radio Ikra itasema, Metro FM itasema, Afya Radio itasema, gari litapita barabarani likimwaga vipeperushi. Hili jamvi limezungumzwa kwenye redio moja tu, Redio ya Ikra basi. Sasa niambie, kukizungumzwa na redio nyingine mbili, gari likapita barabarani na vipeperushi vikamwagwa, ukumbi huu hautoshi. Ndio maana tunasema atakayeshiriki ni yule atakayejiandikisha mapema. Kujiandikisha unalipa sadaka ya shilingi 10,000, na siku hiyo watu watakuwa wanaingia kwa kadi. Na ieleweke, sio mujarradi wa kujiandikisha, sio kujiandikisha tu. Ukijiandikisha kuna vitu ambavyo unapewa na vitu hivi vinaandaliwa. Zile dakika za mwisho tunaweza tukakosa fursa ya kuviandaa hivi vitu. Ikikosekana fursa ya kuviandaa hivi vitu, huenda usishiriki. Kwa kama una uwezo wa kujiandikisha leo, jiandikishe ili uweze kupatiwa kabisa vitu vyako. Hatutoruhusu watu kuingia holela kama siku ya leo. Lazima unaingia kwa kadi. Ahlul Badri ni nini? Ahlul Badri ni dua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yetu tulionayo kwa wale walioshiriki vita vya Badri, kwa kutambua thamani yao na mchango wao wa dini, kutambua hilo minal a'mali saliha allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa matendo mema ambayo inafaa Muislamu kujikurubisha au mtu yoyote kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kutatuliwa shida zake. Ahlul Badri ukimwendea shekhe mwenye kujua kuisoma, sio alimuradi shekhe, shekhe mwenye kujua kuisoma, na asiingize utapeli ndani yake, asiingize figisu figisu, kakuhurumia sana, anaweza kukuchaji milioni 2 kuisoma Ahlul Badri. Lakini leo unashiriki kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Kwa nini tunafanya 10,000? Kwa sababu wakishiriki watu 500, hiyo ni milioni 5. Inatosheleza kununua ng'ombe, inatosheleza kununua mbuzi, kondoo watanunuliwa na wanyama wengine wanaohitajika katika kisomo watanunuliwa, lakini maandalizi pia yatakamilika. Kwa hiyo unafuu unaoupata wewe ni kwa sababu unashiriki kwenye Ahlul Badri watakayoshiriki watu wengi. Kwa hiyo huwezi kuyapata yale maumivu. Lakini leo muendee shekhe mwenye maarifa na asiingize ujanja ujanja, mwambie shekhe, mimi nataka unisomee Ahlul Badri. Amekuhurumia sana, nakwambia atakwambia milioni 2. Lakini leo unashiriki kwa sadaka ya shilingi 10,000. Ukilipa shilingi 10,000 unapatiwa kadi. Lakini mbali na kupatiwa kadi, utapewa chupa moja. Hii chupa moja ni kwa yule ambaye anataka kuangamiza matatizo yaliyoko kwenye mwili wake, iwe ni maradhi, nuksi, gundu, mikosi, hasadi, vijicho, vifungo. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kushughulikia mwili wako, ukishajiandikisha unapewa chupa moja hii kwa ajili ya kuangamiza matatizo yaliyoko kwenye mwili, lakini pia kuyarudisha hayo matatizo yarudi kwao kule yalikotoka. Na hii ni kwa njia ya kulipa kisasi, ili yule aliyefanya na yeye aonje joto ya jiwe, ajue kwamba huu mchezo mbaya ni mchezo mchafu, haifai kuwafanyia wenzie. Lakini pia chupa ile inakinga mwili wake. Kwa hiyo ukijiandikisha kwa ajili ya mwili unapewa chupa moja, na nilieleza kwamba ndani ya chupa ile kuna mbaazi, kuna mkunazi, kuna chumvi ya mawe, kuna msungururu, kuna mlinzi, kuna mdawadawa na kuna msaka uchawi. Vitu vyote saba hivi vinasachi matatizo yaliyoko kwenye mwili wako. Vitu saba hivi vinatengeneza ulinzi biidhnillahi taala katika mwili wako. Vitu vyote hivi vina uwezo mkubwa wa kurejesha tatizo lirejee kule lilikotoka. Lakini chupa hii imezungushiwa aya za Qur'ani. Tunasema ayatul hifdhi wal hijab, ni zile aya ambazo zinatumika kukinga, ni zile aya zinazotumika kushambulia uadui, ni zile aya zinazotumika kurejesha uadui, kama ambavyo wengi mmepatiwa chupa hizo.
Ukishapewa hiyo chupa, nenda kaiweke kwenye mto wako wa kulalia. Kazi yako wewe iwe ni kuilalia hiyo chupa kuanzia siku ambayo umepewa mpaka ile siku ya kisomo cha Ahlul Badri. Kwani hii chupa, dawa zilizomo ndani yake na hizi aya za Qur'ani zikishirikiana kwa pamoja, zina uwezo wa kusachi matatizo katika mwili wako, kuyakusanya na kuyaweka ndani ya chupa. Matatizo ambayo siku hiyo ya tarehe 8 unakuja nayo kuja kuyaangamiza kupitia kisomo cha Ahlul Badri, lakini kuyarejesha kule yalikotoka kupitia kisomo cha Ahlul Badri na kutengeneza kinga katika mwili wako. Hii ni kwa yule ambaye anataka kutengeneza mwili wake, kukinga mwili wake, kuondosha matatizo yaliyoko kwenye mwili wake. Lakini kwa yule ambaye anataka kukinga nyumba yake na kuondoa matatizo yaliyomo ndani ya nyumba. Hizi nyumba zina matatizo jamani. Paka hawaishi kwenye majumba ya watu, bundi hawaishi kwenye majumba ya watu, wale ndege mkatasanda wale hawapungui, vishindo vya ajabu ajabu, baraka imeondoka ndani ya nyumba, watu wa nyumba ile hawaishi kuugua, mzozo baina ya mume na mke, wakati mwingine ni matatizo yanayosababishwa na sihiri. Kwa kuna haja ya kuyaangamiza matatizo yaliyoko kwenye majumba yenu na kuyarejesha yarejee kule yalikotoka na kutengeneza kinga za nyumba. Nini unachotakiwa kukifanya? Wewe ukishalipa shilingi 10,000 utapatiwa kadi. Mbali na kupatiwa kadi, utapewa chupa 4, ambazo hizi chupa 4 ndani yake kuna mbaazi, kuna mkunazi, kuna chumvi ya mawe, kuna msungururo, kuna mlinzi, kuna mdawadawa, kuna msaka uchawi, lakini zimezungushiwa aya za Qur'ani. Ukishazipata hizi chupa 4, nenda ukaweke ndani ya nyumba yako. Pale utakapoweka hapo hapo zitaanza kusachi matatizo yaliyoko ndani ya nyumba na kuyaingiza humo ndani ya chupa. Na ndio maana unaona kuna dawa inayoitwa mlinzi, inatumika sana kulinda, lakini kuna dawa inayoitwa msaka uchawi, ikitumiwa vizuri ina uwezo wa kusaka uchawi kwenye mwili wa mwanadamu, lakini pia ina uwezo wa kusaka uchawi ulioko ndani ya nyumba. Kwa matatizo yatawekwa mle katika chupa. Tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 unakuja nazo zile chupa 4 hapa kwenye dua kwa ajili ya kuyaangamiza sasa yale matatizo na kuyarejesha kule yalikotoka, lakini pia kutengeneza kinga. Unachotakiwa kukifanya siku unayokuja kwenye kisomo cha Ahlul Badri ni kuchukua mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kushoto, mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kulia na mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kushoto, na mchanga wa eneo lako la kichwani. Uweke kwenye kitambaa kizuri, kisha uje nao hapa mchanga. Kuna siri kubwa kuangamiza uadui kupitia mchanga. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahama Maka kwenda Madina, alipozungukwa na Makuraishi, nyumba yake ilipozungukwa na Makuraishi, lengo anataka kumuua, Mwenyezi Mungu alimpa ilham awasomee aya hii, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Kisha akachukua mchanga Mtume akawamwagia, hawakumuona, wakalala usingizi wa fofofo kabisa. Lakini Mtume katika vita vya Badri, wakati vita vinataka kuanza, maswahaba wakiwa 313 na makafiri wakiwa 1000, Mtume aliinama kwenye ardhi akachukua mchanga, kisha akasema shahatil wujuhu, ule mchanga akaurusha upande wa wale washirikina. Tunaambiwa hakuna yoyote aliyebakia miongoni mwao ila ule mchanga ulimfika kwenye macho yake, mchanga ulimwingia puani mwake, mchanga ulimwingia mdomoni, lakini ni kiasi kidogo sana cha mchanga. Na maneno yote haya yameandikwa kwenye hii chupa ambayo ndani yake kuna vitu 7. Lakini mahalu shahidi ninapokusudia mimi, mchanga unatumika katika kuangamiza uadui. Pia Mtume alitumia mchanga kwenye vita vya Hunaini, ikawa ni sababu ya kushinda. Kwa hiyo unakuja na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia, mkono wa kushoto, mguu wa kulia, mguu wa kushoto, eneo lako la kichwani. Unapataje mchanga wa kivuli? Juani.
Kisha weka mkono wako hivi, kuna kivuli sehe katika eneo la mkono wako, chukua pale mchanga kidogo, weka kando. Mkono wa kushoto vile vile chukua kivuli, weka kando, na mguu wa kulia na mguu wa kushoto na eneo la kichwani. Usiutie kwenye chupa ule mchanga, uweke kando, uje nao siku hiyo ya kisomo cha Ahlul Badri. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kutengeneza majumba yao, chukua mchanga wa pembe ya nyumba, pembe nne zile. Na kama unataka kulinda, kukinga, kutengeneza kiwanja chote, chukua kwenye mipaka ya kiwanja chako, njoo nao mchanga siku hiyo. Baada ya kisomo cha Ahlul Badri tutapeana maelekezo, huo mchanga unaufanya nini, chupa zinafanywa nini. Lakini ni muhimu watu wajiandikishe mapema. Kuna baadhi ya watu watakosa kushiriki kwa kule kuchelewa kwao. Itumieni siku ya leo, jitokezeni kwa wingi, jiandikisheni. Ukumbi mnauona ni mdogo, kwa hiyo tutachukua wenye kadi tu, tena kwa idadi maalum. Kwa hiyo watu wajitokeze mapema. Tunataka sasa tuingie kwenye dua yetu ya Jaljalut Tariqatul Kubra. Nitakuwa sikutenda haki kama sintozungumzia Salgado Oil. Haya mafuta ya Salgado jamani, kwa yule ambaye amepata anaweza akayatumia kwa kupaka tu kwa muda wa siku 7 wakati wa kulala. Hii itamuondoshea nuksi, itamuondoshea vifungo, itamuondoshea ndoto mbaya, itamuondoshea jini mahaba, itamuondoshea kuchezewa na wachawi wakati wa kulala. Na wakati mwingine Salgado Oil inaweza ikadhihirisha chale tochi, chale wanga, chale giza. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwa matumizi hayo ya kupaka tu. Lakini Salgado Oil unaweza ukachemsha maji, ukatia kifuniko chako kimoja, ukaoga wakati wa kulala au asubuhi kabla jua halijachomoza, kwa lengo la kutia nuru kwenye mwili wako, kurejesha mvuto katika mwili wako, kufungua vifungo vya kichawi, vifungo vya mashetani, kwa ajili ya kuondosha hasadi pamoja na vijicho, ule wakati wa kulala au kabla ya jua kuchomoza. Salgado Oil unaweza ukaitumia kuandaa maziwa yako fresh, yachemshe vizuri, yakiwa ya moto, mimina kwenye kifuniko, weka kwenye kikombe chako, kisha utakunywa. Na unaambiwa ukishakunywa mara 7, wakati ule unakwenda kujisaidia au wakati unatapika, angalia ni vitu gani vinatoka. Kunaweza kukatoka viwiliwili vya ajabu, kwa sababu uchawi ni maumbile. Kuna baadhi ya watu wametumia Salgado Oil wakatapika vyura, kuna wengine wametapika mijusi. Yaani tunasema ajsamun ghariba wanaita wenyewe, ni viwiliwili vya ajabu hivi. Huu uchawi unatisha jamani. Tena Salgado Oil inafanya vizuri mno kwa wale ambao wamelishwa uchawi. Na uchawi wa kulishwa tunaambiwa yastaqiru baina almaidati wal amai, huwa unakaa kati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Unaweza ukazalisha utumbo kujikunja, kuoza, kufeli kwa kongosho, figo, maini, kupata matatizo katika female reproduction system. Ni uchawi wa hatari sana huu. Kwa almuhimu, kwa wale ambao wana maradhi ya ndani, unachukua kifuniko kimoja unatia kwenye maziwa freshi au kwenye uji unakunywa. Sasa kuna mtu mwingine kachukua chupa moja, hiyo hiyo atakaoge, hiyo hiyo atakaapake, hiyo hiyo anywe, hiyo hiyo adekie kwenye eneo lake la biashara. Chupa moja haitoshi. Jitahidi sana upate chupa zaidi ya moja kama uwezo Allah akakujalia. Huna uwezo hiyo moja, chagua aina moja ya matumizi. Unaona kabisa hili tatizo mimi linanikera, kwa hiyo tumia kwa ajili ya hilo tatizo. Atakayechukua mafuta ya Salgado au aliyechukua atajuta, na yule ambaye hajachukua pia atajuta. Huu usemi una maana, aliyechukua atajuta na yule ambaye hakutaka kuchukua kwa kupuuza pia atajuta. Nitakupeni kisa kimoja cha Khidhiri. Khidhiri alikuwa na jamaa zake wanasafiri, wanaenda mahala, wakafika katika eneo fulani, wakafunikwa na giza. Giza kilipowafunika wakasikia sauti inasema hivi, atakayechukua mchanga wa eneo hili atajuta.
Kisha ikaja sauti nyingine inasema atakayeacha kuchukua atajuta. Sasa watu wakajiuliza, tukichukua tunajuta, tukiacha tunajuta, tufanye nini? Kwa kuna baadhi ya watu wakasema sisi tunachukua kidogo ili tukijuta tusijute sana. Na kuna wengine wakasema sisi hatutaki kuchukua, hii habari ya kujuta hatutaki. Safari ikaendelea, wako waliochukua na wako ambao hawakuchukua. Wamekwenda kitambo, mwanga ukapatikana. Wale waliochukua ule mchanga kutazama, kumbe ni madini yenye thamani. Wakaanza kujuta, kwa nini tusingevua mashati tukaweka? Wakaanza kujuta. Na hawa ambao hawakuchukua wakasema, kwa nini na sisi tusingechukua kama hao? Kwa kila mmoja alifanya nini? Alijuta. Ndivyo ilivyo, ukichukua Salgado Oil utajuta, ukiacha utajuta. Wewe unajuta kwa sababu umechukua moja, kwa nini nisingechukua nyingi baada ya kuona matokeo? Na mwingine ambaye hakuchukua akimwona mwenzake anafanikiwa, kwa nini na mimi nisingechukua nikawa kama huyo? Kwa kila mmoja atajuta kwa nafasi yake. Kwa hiyo tujitahidini tuchukue Salgado Oil tuitumie ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu dua zina umuhimu wake na dawa vile vile zina umuhimu wake. La mwisho sasa, kuna kulichangia hili eneo tulilokaa. Nadhani mtaona wengine wamekaa juani. Tunataka kuwezeka. Sasa leo kwa yule atakayechangia, mimi nitatoa motisha kwa atakayechangia. Kuna kombe nimeziandaa hapa kwenye karatasi kabisa, ambapo ndani yake kuna aya za kubatilisha uchawi, kuna aya za kufungua mafundo ya kichawi, kuna aya za kutia nuru, kuna aya za kurejesha mvuto. Manake aya za kufungua ni kama vile inna fatahna laka fathan mubina, tumeziandika humo. Aya za kubatilisha uchawi, qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Aya za kurejesha mvuto ni ile ambayo wanawake walikata mikono yao pindi wanamtazama Nabii Yusuf, falamma raainahu, walipomuona, akbarnahu, walimtukuza, waqata'na aydiyahunna, wakakata mikono yao, waqulna hasha lillah, wakasema tunamuapa Mwenyezi Mungu, ma hadha bashara, huyu si kiumbe huyu, in hadha illa malakun karim, huyu ni malaika aliyetukuzwa na Allah. Aya hizo tumeziandika kwa ajili ya kumfanya mtu apande hadhi, anyenyekewe, athaminiwe, atukuzwe, afanikiwe katika mambo yake. Zote aya hizi tumeziweka kwenye karatasi. Tunataka leo watu wachangie 10,000 10,000. Ukichangia 10,000 mimi nakupatia hii kombe na nitakuelekeza namna utakavyoitumia, lakini pia ninakupa na Salgado Oil ya bure. Na hapa ndio natoa fursa kwa wewe uliochukua tena uchukue mara nyingine. Hii ni faida. Na nitatoa maelekezo kombe unaitumiaje pamoja na Salgado Oil. Likimalizika hili zoezi, tunaingia moja kwa moja kwenye jamvi jeupe la Nabiullah Suleiman. Wakati unakuja kuchukua kombe na Salgado, tafadhali usipite kwenye hili jamvi, zunguka hivi. Hili jamvi bado hatujafungua. Kwa hiyo unakuja hapa na shilingi 10,000 kuchangia jengo letu na kupatia kombe la karatasi, lakini pia na kupatia Salgado Oil. Karibuni sana, wallahu waliyu tawfiqi, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.